Mji bila wazee ni vurugu, na mimi naondoka kwenye ujana sasa, naelekea huko uzeeni, na siku zote pilau huanza kutambulika kulingana na harufu yake, hata kama hujaliona, sivyo? Kama naelekea huko uzeeni, ni wazi kwamba nitakuwa na harufu hizo za wazee: hekima, busara, kujishusha, unyenyekevu na mambo yanayofanana kama hayo, ndiyo ambayo wanayo wazee. Kwa hiyo mimi sitaki kutumia nafasi ambayo Mwenyezi Mungu amenijalia ya kutajataja na watu kwa miaka mingi. Huenda ni mmoja kati ya watu ambao wameishi katika miaka mingi sana katika kitu kinachoitwa umaarufu, bila kuwa na scandal mbalimbali na mambo ambayo hayaipendezi jamii kwa muda mrefu. Na sijawa na tabia ambazo za hovyo. Haina maana kwamba mimi ni mkamilifu sana. Sasa katika namna hiyo ninao marafiki ambao wana imani mbalimbali na ni wapenzi wa mimi. Ninao marafiki wanapenda timu mbalimbali ambao ni wapenzi wa mimi. Kwa timu za nje ya Tanzania ni nyepesi sana kunitambua. Mimi nimewahi kuipenda timu moja ambayo golini wakati naishabikia alikuwa anakaa David Seaman, lakini kulia kulikuwa na Lee Dixon na kushoto, kulia na kushoto kulikuwa na Lee Dixon na Winterburn, lakini katikati kukiwa na Martin Keown na Tony Adams. Na katikati kabisa kukiwa na Petit, lakini kukiwa na Vieira, kukiwa na pikipiki ya Kiholanzi Mark Overmars, lakini kukiwa na Pires. Na hiyo ndio timu ambayo nilianza kuishabikia nikiwa kijana mdogo. Sasa utaijua timu gani utajua mwenyewe, na ndio ninayoshabikia mpaka leo huko kwenye mataifa mengine hayo makubwa makubwa huko kwa wazungu. Lakini kwa hapa nyumbani ukweli nina timu naishabikia na sio nyepesi sana kujua naishabikia timu gani. Kuna kipindi fulani nililipwa vizuri na moja kati ya klabu kubwa hapa Tanzania ili niende nikafanye kazi yao ya kusherehesha. Mimi pia ni MC. Kwa hiyo shujaa huwa alilii bunduki hata rungu anakwenda vitani. So ilipotokea nimepata hiyo kazi, afu hiyo timu ina hela na imenilipa vizuri, mimi nilienda kufanya hiyo kazi na nilivaa jezi ya hiyo timu vizuri tu, kwa sababu nipo kazini na nimelipwa.
Lakini sio timu yako.
Sasa iwe ni timu yangu ama si timu yangu, ndio bado nitabakia pale pale. Nina mashabiki wapenzi wa kazi zangu wako Simba, na nina mashabiki wapenzi wa timu yangu wako Yanga na timu zingine. Na huenda mimi nikawa ni mmoja kati ya watu maarufu wenye bahati. Nina marafiki wa karibu Simba wako 6 na nina marafiki wa karibu Yanga wako zaidi ya 8.